Thank you for watching Weekend Prime. Welcome back, and let's continue having you updated. It has been 3 months since Maya Kerubo, a 9-month-old baby, was reported stolen while under the care of other children in Ronda Estate, Nakuru County. Now, the family, which has been agonizing for that period, can now breathe a sigh of relief after baby Maya was found in the custody of a woman captured on CCTV stealing the child. Details have now emerged that the suspect, who is in police custody, was struggling to have a child of her own, forcing her to steal the baby. Ken Gashuhi with his report.
November last year, KTN highlighted the story of Maureen Gesare and her family after her 9-month-old baby Maya Kerubo was stolen by this woman captured on CCTV cameras.
Mimi nataka tu anirudishie mtoto wangu na ashikwe ndiye ajifunze, asiishi kwa watu wengine tena. Arudishe tu mtoto wangu, hata akimtupa hapo ndaletewa.
However, the family's agony has come to an end after baby Maya was found safe and sound and the suspect arrested.
Miezi 3 hiyo tulihangaika, tukatembea, tukatembea, tukachoka, tukasema po sasa tumwachie mtoto, kama hiyo siku imefika tutampata tu. Mimi sikuwa nakula na amani, nilikuwa nakaa tu hivi nafikiria mtoto wangu.
Recovery of baby Maya just a day after she turned 1 year old came after a landlady and her tenants informed the police that one of the tenants had a child resembling the missing baby. They added that they never saw the said suspect pregnant.
Na akaniambia kuna mpangaji wangu waka hapa na kuna mtoto, na huyu mtoto nimeweza kuona kwa YouTube. Ndio mama akaniambia uko na picha yote ulipiga huyo mtoto unitumie WhatsApp yangu ndio nione kama ni huyu nimempiga picha akiwa na mama mwenye hapa hivi. Nikamwambia sawa, niko nayo.
Police arrived at the suspect's house and found the baby, who was confirmed to be Maya, who was later given a clean bill of health. The suspect, who is being held at Kaptembwo Police Station, also confessed to the family what had made her to steal the child.
Mama aliweza kuniambia huwa walikuwa wanagombanaga na bwanake kwa nyumba. So ndiye akaanza akamdanganya ako na mimba na hakuwa na hiyo mimba. Sasa ni hiyo maana alikuja kuiba mtoto wangu, akaanza kudanganya bwanake mtoto ni wake, amejifungua.
Gesare, however, explains that during the 3 months, she had endured being maligned by some of her neighbors, linking her to Maya's disappearance.
Unajua alifika pale wakasema nilianza kuuza, niliuza mtoto. Mimi nikaonyesha mimi siwezi tena niuze. Kama niliuza, wacha tuachie Mungu afanye kazi yake.
Ken Gashuhi, KTN, Nakuru.
In efforts to boost food security, the National Youth Service Machakos is carrying out major